Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia yote haya kuwa barabara, lakini pia usisite kuwaombea dua wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekutwa na changamoto, wako mahospitalini, wengine wako majumbani wakiwa wanaugulia. Lakini pia tusisite kuombea dua wale wote ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu za kaburini. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapo upload video mpya ama tunapoweka video mpya kwenye YouTube channel yetu, basi wewe unakuwa wa kwanza, wa pili ama watatu, alafu mtu wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Ni hapa hapa, make sure umesubscribe, umelike. Na leo bwana, katika meza yetu ya kujadili masuala mbalimbali ambayo inawahusu macelebrity, watu wetu maarufu, leo tuko na Harmonize pamoja na Kajala. Of course, jana mambo ya kuvishana pete yameendelea, lakini mbali na kuvishana pete mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, yamefanyika kwenye yachi humo. Mimi nataka tudadavue kwa mapana na marefu bila kupendelea mtu yoyote, as kama mnavyomfahamu mzee wa fact, nimenyoka bila kumpendelea mtu yoyote. Kwanza mimi ni moja ya watu ambao wanapenda sana couple ya Harmonize pamoja na Kajala. To be honest, mimi ni mtu wa kwanza, I'm the number one shabiki wa couple ya Harmonize na Kajala. Mimi ni shabiki wa kwanza, na couple yao huwa inafanya vizuri, na to be honest ni couple ambayo huwa inafanya kuzungumzika zaidi, hilo halina ubishi. Sasa jambo ambalo binafsi kama Mr. Pimbi nimeona nije tulijadili sote kwa pamoja ni je, hii couple ya Harmonize na Kajala inaenda kuwa msaada kwenye muziki wa Harmonize au inaenda kuwa msaada kwenye social networks, huko mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari? Hivi ni vitu viwili wewe kama shabiki lazima uvitambue. Couple ya Harmonize na Kajala kila mtu anaipenda, wote tunaipenda kwa sababu inazungumzika, ina story nyingi, ina vitu vingi, ina vurugu nyingi. Lakini wewe kama kweli ni shabiki wa Harmonize, wewe kama kweli ni shabiki wa Kajala, vyovyote utakavyokuwa, hebu tujiulize, hiki ambacho Harmonize anakitengeneza kina faida kwenye muziki wake? Ukiniuliza mimi kwa moyo mkunjufu ulionyoka, nitasema hapana, hiki ambacho Harmonize anakifanya faida kwenye muziki wake ni ndogo. Ukiniuliza kwa nini, nina majibu ya kutosha. Na ukitaka kujua kwamba faida ya hiki ambacho Harmonize anakitengeneza, faida ya hiki ambacho Harmonize anakitengeneza, maana yake tulitakiwa kuona muziki wa Harmonize unasonga mbele. Nikikutolea mfano hai, hizi nyimbo ambazo zimetoka juzi tu, ametoa Harmonize nyimbo tatu, nyimbo hazizungumziwi. Naomba utege sikio unisikilize vizuri. Harmonize ana nyimbo tatu ametoa, ana ngoma tatu ametoa, ana leo, ana ile 6 round yanatama hii leo amefanya na Mbosso, na hii nyingine kafanya na Focalist. Nikuulize wewe swali la msingi, manake hamchelewi kuniambia Mr. Pimbi una chuki, una roho zako mbaya. Nikuulize wewe swali la msingi, je, do you think kiki ya Harmonize na Kajala pamoja na nyimbo, kipi kinasikilizika, kipi kinazungumzika? Kama umefuatilia kwa ukaribu, watu sasa hivi wameachana na kufuatilia nyimbo za Harmonize. Sasa hivi nyimbo inayosikilizwa ni ya nani? Ni ya bwana mdogo Marioo na wengine. Kwa hiyo ukiliangalia kwa undani, ukiacha ushabiki maandazi, unaona kabisa hili lina afya kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize arudi kuzungumziwa, awe topic na nini na vitu kama hivyo, ni sawa, mimi sina doubt. Lakini when it's come to music, hii ni hasara kwa Harmonize. That's number one. That's number one. Number two, kuna wajinga wataongea upuuzi, watasema We Mr. Pimbi, mbona kama una chuki? Kwani hela ni zako? Hela sio zangu, lakini we have to speak the truth. Twende kwenye pointi ya msingi. Kama umemfuatilia Harmonize, yuko vizuri sana kwenye swala la uwekezaji wa Kajala kuliko uwekezaji wa muziki wake. Wewe nikikuuliza, angalia mpaka sasa Harmonize ametoa ngoma tatu kwa mpigo. Aliwekeza nini katika muziki wake? Kitu gani amekifanya mpaka wewe useme hiki alichokifanya Harmonize ni uwekezaji? Niambie kwenye muziki wake, namaanisha promotion ya kwenye muziki wake. Niambie ni kitu gani amekifanya mpaka wewe kinakuthibitishia kwamba huu sasa Harmonize ni uwekezaji. Kama ambavyo unaona Diamond namna ambavyo alikuwa yuko busy pamoja na Zuchu kwa wimbo wao na video yao ya Inama. Je, umemuona Harmonize akiwa busy na kupromote wimbo wake? Yuko busy na content za Kajala. Una nyimbo tatu mpya zimetoka, unapaswa kuzipromoti, unakwenda kupromoti mapenzi. Sio baya, sisi hatuwezi kuingilia kwenye mahusiano yake wala hatuwezi kumzuia, lakini ukweli lazima uzungumzwe. Harmonize yuko busy na content za Kajala kwenye mayachi na nini. Ukiuliza gharama zilizokwenda pale ni nyingi. Kama angechukua hata nusu gharama ya kile alichokiwekeza kwenye haya mambo ya yachi na nini, shughuli nzima, nusu gharama tu akawekeza kwenye muziki wake akapromote, Harmonize angefika wapi? That's number 2. Number 3, tujiulize swala la msingi. South Africa wanataka kusikia stori za Harmonize. Marekani wanataka kusikiliza stori za Harmonize na Kajala. England wanataka kusikiliza stori za Harmonize na Kajala. Nigeria wanataka kusikiliza stori za Kajala. Huko sijui wapi Bangladesh, sijui wapi Asia, huko kote Dubai wanataka kusikiliza stori za Harmonize na Kajala. Jibu ni hapana. Nikisema hivyo namaanisha Harmonize ana deni kubwa sana kwenye soko la kimataifa. Kwangu mimi kama ningekuwa Harmonize, ni bora angetafuta mwanamke ambaye ni international. Nikisema ni international, maana yake ana nguvu kubwa kwenye soko ambalo Harmonize hayupo. Kwangu mimi, kwa Kajala, Harmonize ashamaliza kila kitu. Kama ni mahusiano it's fine, lakini kama ni kiki, tujifunze kwa kupitia kiki ya Jux. Angalia kiki ya Jux, angalia namna ambavyo inamnufaisha Jux, angalia mahusiano ya Jux yanavyomnufaisha Jux Afrika Magharibi huko. This is what we want kwa Konde Boy. Atafute mwanamke ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye pia ana nguvu, ambaye anaweza kusaidia kuongeza soko la Harmonize kwenye nchi ambazo Harmonize soko lake labda ni dogo au halijafika kabisa. Ndo vitu ambavyo mimi Mr. Pimbi I wish kuviona kwa Harmonize. But kwenye swala sijui la mahusiano yeye na Kajala, kupendana, kuwa pamoja, mimi I don't have any problem. Problem yangu kwa Harmonize nimetoka kuwaambieni, uwekezaji kwa Kajala umekuwa ni mkubwa kuliko uwekezaji wa kwenye nyimbo zake, and that's the truth. Nyimbo zake hazizungumziwi, kinachozungumziwa ni mahusiano yake yeye na Kajala. Hiyo ni failure kwenye muziki. Kama utaendelea kubisha utakuwa shabiki maandazi. Kama utaelewa, naomba shusha comment hapo chini, niambie jambo lolote, changia na wewe ili tuweze kwenda sambamba. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na mimi tayari nishazitema fakti zangu. Nyuma ya kamera yuko Edi mtu mbaya, mpaka tumepata picha hii, tumepata sauti, tumepata kila kitu murwa na unakiona kinang'aa. Basi nyuma yake yuko Edi mtu mbaya, Edi Maestro wanamuita. Asanteni sana.